Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa. Tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba Yanga sasa hivi mara baada ya kuweza kumalizana katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara dhidi ya Ken Gold kwa kuweza kupata ushindi wa bao 1-0 na kuondoka na alama 3 na kuongezeka katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara wakiwa na alama 6 tayari wameweza kuzipata katika michezo miwili wakiwa tayari wana magoli 3 ambao wameweza kuyapata katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Sasa ninayo taarifa kuhusiana na kile kilichoweza kutokea kule mkoani jijini Mbeya katika mchezo huu ambao waliweza kucheza. Kuna matukio ambayo yaliweza kutokea, matukio tata, yote majibu yake ninayo hapa. Goli ambalo aliweza kulifunga hapa nazungumzia Jake, hapa nazungumzia Ken Gold wakidai kwamba ni goli halali, kwamba mpira uliingia ndani. Majibu yake yote ninayo hapa, lakini taarifa kuhusiana na Jean Othos Baleke ninayo hapa, nimekusogezea hapa yote. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama bado hujasubscribe na kubonyeza alama ya kengele, wakati wako ndio huu. Fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja. Hii hapa ni Winner Media, subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa nyingine zaidi. Endelea kukaa na sisi, karibu kunisikiliza mwanzo mwisho mwa taarifa hii ambayo imesheheni taarifa nyingi kweli kweli. Sasa Yanga wamepata matokeo katika uwanja mgumu. Kwa mazingira ya uwanja ule ni ngumu mpira kukaa chini na watu wakacheza vyema, ambao ni Ken Gold wakiwa na siku bora kazini. Walikosa tu umakini, kuna muda walikuwa wakitumia nguvu zaidi, jambo lililowafelisha. Walitaka kuongeza umakini na maelewano katika eneo la ushambuliaji. Yanga wanaendelea kubebwa na quality, wana wachezaji wenye uwezo wa kuamua matokeo haswa katika mazingira magumu kama ya mechi hiyo. Ushindi wa pili mfululizo kwa Yanga kwenye ligi kuu hadi sasa, Ken Gold wakiwa hawajapata ushindi wowote katika mchezo huo. Ukiachana na pitch kutokuwa rafiki kucheza ball position, lakini bado Yanga wamecheza vizuri wakiwa na mpira pale walipokuwa na mpira. Yanga na 4-2-3-1 kama mchezo uliopita dhidi ya CBE wakiwa na mali kwenye build up walifanya kila kitu sahihi. Unaona bana, Yanga wanakosa nafasi nyingi sana, kwamba hawatengenezi nafasi ila wanakosa nafasi. Unaona bana, ndio kitu ambacho mara nyingi kimekuwa kikiweza kukuikwamisha klabu ya Yanga kwenye kupata matokeo mara kadhaa. Hivyo basi watu wanaanza kuibuka wakisema ya kwamba pengine klabu ya Yanga hawako serious na jambo lao. Lakini kocha Miguel Gamondi anasema ya kwamba nina furaha na matokeo, maana alama 3 ni muhimu sana kwetu. Tulikosa nafasi za wazi nyingi kipindi cha kwanza, akiweza kuliweka hilo bayana kwa kile kilichoweza kutokea. Yanga ya rejea da, kituo kinachofuata ni KMC. Baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ken Gold hapo jana, Yanga waliondoka Mbeya jana usiku kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mechi inayofuata Jumapili Septemba 29 itakuwa mwenyeji wa KMC katika mchezo utakaopigwa uwanja wa Azam Complex. Huo utakuwa mchezo wa kwanza wa nyumbani wa Yanga katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unaona bana, kwa kile kinachotokea, tumepoteza lakini hatujafungwa 5. Ujumbe wa Ken Gold ambao wameweza kutoa mara baada ya wao kupata kufungwa bao moja tu na Yanga. Lakini katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, Yanga anashika nafasi Ya saba akiwa na alama 6, huku Simba akiwa anashika nafasi ya sita akiwa na alama 6. Wamecheza michezo miwili tu kila mmoja, huku Simba anashuka dimbani dhidi ya Azam FC ambaye Azam yuko nafasi ya tatu akiwa na alama 8 akiwa amecheza michezo minne mpaka sasa unaona bana. Kwa hiyo kinachoendelea ni hicho, lakini ukitizama kile kilichoweza kutokea katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kati ya Yanga na Ken Gold, lile goli ambalo watu wanasema ya kwamba lile goli halikuwa goli halali, kwamba Yanga wali kwamba wanasema kwamba mpira ulijaa kambani na kusema kwamba hii imejaa kambani kabisa. Pointi tatu za Ken Gold ambazo wamepewa Yanga zimeenda bure. Ni muda wa timu ndogo kuumia ili timu kubwa kupata ubingwa. Watu wanasema kwamba ule mpira ukiutizama uliingia ndani na ukatoka, kutokana na pitch haikuwa sawa. Hivyo basi ukiweza kuona namna gani ambavyo kinachoendelea. Lakini Ken Gold wenyewe ameanza kwa kusema kwamba bosi anawekeza mpunga wa maana, kambi, mishahara, vyakula, matibabu na leseni, afu wanakuja marefa kutoka Bonyokwa ndani ndani wanagawa goli la offside na kukataa goli halali kabisa. Hakika hawa marefa wanalipwa na MCC, sema fresh tu, malipo ni hapa hapa. Unaona bana, wakidai kwamba goli alilolifunga Ibrahim Bacca lilikuwa ni goli la offside na goli ambalo wameweza kufunga wao likaweza kukataliwa kwamba goli lile sio halali la Ibrahim Bacca, na wenyewe wanaona kabisa na kile walichoweza kunyimwa kwa upande wao, wanaona kabisa lile goli alikustahili kwa wao kuweza kufungwa, wakidai kwamba Ibrahim Bacca alikuwa tayari ameshaweza kuotea katika eneo ambalo alikuwa sahihi. Kwa hiyo Yanga kwa sasa bado wanaelekea katika zile mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wakitaka kuweza kukaa kileleni. Je, wataweza kufanikiwa kwenye hilo ama itakuwaje? Tusubiri. Lakini usichokijua kuhusu rais wa Kafu, rais wa Kafu Patrice Motsepe ndiye rais pekee asiyepokea mshahara mwishoni mwa mwezi wala posho wala mafao, hakuna chochote. Anashughulikia gharama zake za usafiri mwenyewe, ikiwa ni pamoja na malazi, chakula, timu yake na bili zote analipa yeye. Rais wa FA Idris Diallo alithibitisha kwamba Patrice Motsepe hana mshindani, ingawa Abu Anyi wa Misri, gwiji wa Cameroon Samuel Eto'o na Fouzi Lekjaa kutoka Morocco wanania kugombea urais Machi 2025. Kwa Motsepe anataka tu kuona soka la Afrika likifika kiwango cha juu na vilabu vikiwa na utulivu wa kifedha na mashabiki kufurahia mchezo huo wenye uwanja mzuri. Unaona bana. Yusuf Kagoma anaokosa mchezo wa Azam FC kulingana na wao wanachopitia kwa sasa. Ken Gold walinichanganya sana, nilikuwa sielewi. Unaona bana, alisema afisa habari wa klabu ya Young Africans. Inawezekana alama tatu za leo ikampa Yanga ubingwa. Unaona bana, hizi alama tatu ndio alama tatu muhimu.